Nao bila shaka mtazamaji, tunakujia moja kwa moja katika eneo ambalo linaitwa Mlango katika kaunti ya Isiolo, wadi ya Burat, eneo bunge la Isiolo Kaskazini. Nyuma yangu ni milima na upande wangu mwingine hapa ni milima, mahali ambapo watu wengi wameweza kupoteza maisha yao kutokana na ukosefu wa usalama. Leo hii nataka tuzungumze na baadhi ya wakazi watueleze jinsi mambo yalivyo hadi kufikia sasa, kwa sababu haya ni maeneo hatari hapo awali, lakini sijui kama mambo yamebadilika baada ya kituo cha polisi kuweza kufunguliwa upande huu. Mtazamaji, karibu sana tuweze kuzungumza na baadhi ya wenyeji kutoka maeneo ya Mlango, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo, kuhusiana na kamp ya polisi ambayo iliweza kuletwa hapa na waziri wa usalama Bwana Kindiki. Tujue tofauti ipo wakati ambapo ile kamp haikuwa na baada ya kuwa. Wacha tuzungumze na baadhi ya wakazi hapa. Utaanza kwa majina yako na utueleze kama kuna tofauti.
Kwa majina mimi naitwa David Akamais kutoka area Mlango. Tangu Bwana Kindiki alete askari hapa, askari ya kwa hii kambi ya Mlango, iko tofauti kuliko wakati ile ya mbeleni. Wakati ile ya mbeleni hatukuwa hata hatukai area hii, tulikuwa tukikuja tu area hii watu wanauawa, tukikuja hata ukionekana tu nyayo tunafukuzwa mpaka huko maana naitwa Alamash. Lakini tangu Waziri Kindiki alete kambi hapa, saa hii hakuna shida yoyote, tuko kabisa salama. Tumeona tofauti hayo na saa hii tofauti iko kabisa. Kwa hivyo tunaomba watu wote tukae tu salama hivyo hivyo, ndio.
Naam, asante. Wacha niseme na mzee mwenzangu hapa kidogo pia tueleze tofauti ambayo imekuwa kabla ya wale askari kuletwa pale na baada ya kuja. Kuna tofauti yote baba?
Iko tofauti. Mimi ni kwa majina naitwa Esekon Ewoi Lokorio. Tangu Waziri Kindiki alete hiyo serikali hapa, saa hii tumeona tofauti na ile ya siku ile. Sasa hapa salama iko saa hii area hii, hata usiku utaweza kutembea hapa mpaka Mlango, utaweza kutembea mpaka Alomash, hakuna chochote tena. Tumeona ikuwa mbaya hapa. Hata saa hii mali ikiisha hapa utaishi na salama, hata watu inaishi na salama, hata ukitembea usiku hakuna kitu unaogopa. Sasa nafikiri yangu ndio hiyo. Nilikuwa mzee hapa moja hapa ya Alomash Mlango.
Wito wako kwa serikali baada ya usalama kuja, kwa sababu hapa hatuoni shule, hatujaona maendeleo mengi isipokuwa maji ambayo yanachimbwa pale. Wito wako kwa serikali ni upi ili kuhakikisha kwamba maisha yenu yanaendelea kama ya Wakenya wengine?
Sijui basi saa hii kama hii maji itatokea, nafikiri hata shule itakuwa hapa, hata makanisa, hata maboma itaishi area hii. Sasa tutaendelea mzuri.
Asante. Naam, asante sana mtazamaji, na tunakomea hapo kwa sasa, lakini kuna mengi ambayo tutakuwa tunakuletea kutoka eneo hili ili kuweza kujua yepi ambayo yanajiri. Kama wenyeji walivyosema, ni kwamba usalama umeanza kuimarika katika eneo hili haswa baada ya askari kuletwa katika maeneo haya. Jina langu ni Headmaster Waweru.